Wewe kwa upande wako utabadilika kabisa, yani kumbadilika huyu jamaa, kipi ambacho nakipromise ambacho hakitabadilika?
Kwanza nakwambia isave hii video. Narudia tena jamani, hizi kamera sio nizitizame zote. Eh? Narudia tena kwa kutoka Kings, sidhani, sitegemei, sifikirii. Si mnanielewa? Yes.
Lakini ili ukue, watu wanasema pengine inabidi ujitegemee mwenyewe.
Mimi ndo mwenye Kings.
Sasa tuone nguvu zako, mafanikio yako pia.
Mafanikio yanakuja kwa Alikiba anazeeka jamani. Au muone nyinyi?
Na anazeeka kweli, ndio maana kaanza gym.
Ameanza gym. Mimi sitaki gym. Mimi ndo nakuja kukamata Kings. Kwa mfalme baadaye nahisi naweza nikaja kuwa mimi.
Mara nyingi huwa anakuambia kitu gani Alikiba baada ya kuona sasa hao wengine wameondoka na nini, wewe umebaki na unasema hautaondoka? Mara nyingi huwa anakuambia kitu gani?
Ananiambia imba. K2ga imba. Kipaji unacho, una kila kitu, imba. Unaimba.
Okay, katika album ya The Only One King kuna ngoma kadhaa umeandika na tulishuhudia pia katika uzoezi la tuzo kulitoka bwana ile, kuna tuzo moja ambayo watu waligawana percent ambako ni producer, ilikuwa ni ngoma ya utu kama sijakosea. Producer ambaye alikuwa ni Ogo, kuna fungu lake pamoja na Alikiba. Nataka kufahamu licha ya kuandika kwa sababu tu upo Kings Music, kuna kipato chochote ama kuna fedha yoyote ulipewa kutokana na uandishi wa ngoma zako katika albamu yake?
Unataka tugawane eh? Vipo vingi vinafanyika kwenye Kings na ile kama ni albamu ya Kiba eh? Nyimbo za Kiba, simenifahamu. Alikuwepo yupo, mimi nilikuja tu pale kumshikia na nikaja kumpelekea hela zake mwenyewe.
Okay.
Yes.
Hakuna fedha yoyote ambayo unalipwa ukiwa ndani ya Kings kwa kuandika ngoma ya mtu mwingine ambaye si ya kwako?